What is the meaning? What is the meaning?
Meaning is nyama choma.
Nyama choma.
Yeah.
What?
His head is going to Mungu is going to kwa Jego is nyam nyam nyam.
Nyama. Nyama choma. Basi tumemaliza.
Huwezi kula nyama kama hujavaa kaunda suti, au sio?
Noma sana, noma sana bwana, kama kawa kama dawa, kama tulivyoahidi kwamba sisi tutaendelea kukuupdate kila ambacho kinaendelea kitaa, na kinachoendelea kitaa ni Nyama Choma Festival. Wajanja wao tunaita Nyama Choma Carnival Festival ambayo inafanyika pale kwa Jego siku ya tarehe 26 ya mwezi wa 12 mwaka 2024. Na moja tu ambalo ninatakiwa ulijue ni kwamba tiketi ni shilingi 10,000 tu, unajipatia tiketi yako, alafu tarehe 26 tunakutana pale kwa Jego. Shilingi 10,000 unaenda kula nyama choma. Labda pengine ulikuwa uelewi ni nyama choma aina gani ambazo tunaenda kuzichoma pale. Nataka nikusomee kwenye tiketi hapa. Kwanza tuna nyama ya ng'ombe, unaenda kula nyama ya ng'ombe, nyama ya kuchoma. Ushakula nyama ya ng'ombe wewe? Au alafu pia tuna nyama ya mbuzi, nyama ya mbuzi ya kuchoma. Imagine bro, umetoa 10,000 alafu unaenda kupata misosi kama hiyo hapo. Lakini pia tuna nyama ya kuku ya kuchoma. Ushawahi kula nyama kuku wa kuchoma au ndio ushazoea ile mishikaki ya mtaani ambayo haina ladha? Eh bwana, noma sana. Lakini pia tuna sausage za kuchoma. Imagine bro, noma sana. Lakini kwa sasa nataka nikwambie kwamba niko maeneo fulani ya Mandela ambapo kuna maandalizi makubwa sana ya sikukuu, nazungumzia Christmas, lakini pia na mwaka mpya. Kama unavyoona amsha amsha zipo kibao, mizunguko zunguko, watu wanachagua mbili tatu ya kupendeza mtoto, lakini pia mtu mzima, au sio bana? Sasa sisi tuko hapa ili tuwape taarifa njema kuhusiana na Nyama Choma Festival, huwa wajanja tunaita Nyama Choma Carnival Festival ambayo itafanyika pale kwa Jego siku ya tarehe 26, au sio bana? Lakini big shout out sana kwa mwanangu Fundi Edo kutoka mitaa ya NBC Benki ambaye anafanya unyama sana. Huyu ni fundi pikipiki guta, bila kusahau anatengeneza majenereta, pampu za kuvuta maji, yuko hapa Sumbawanga na yeye kazi zake bwana anapiga kwa bei ndogo sana. Kwa hivyo basi hakikisha unaelekea pale mitaa NBC Benki kwenda kutengenezewa pikipiki yako, guta yako, jenereta, pampu ya kuvuta maji, yuko pale tu, anaitwa Fundi Edo kutoka kampuni kubwa kabisa la Kasunga Company Limited. Mimi naitwa DJ Mwasa, nyuma ya kamera anaitwa Godfrey Mwakioma ambaye anasababisha kideo kinang'aa kinoma noma katika mitaa hii ya Mandela. Nataka nipige misele sasa, niongee na watu, niongee na wanangu, niongee na Jeromeni na Redis ambao wako pande hizi hapa, wanasemaje kuhusiana na Nyama Choma Festival ambayo itafanyika kwa Jego siku ya tarehe 26. Oya, twenzetu tukazurule pamoja, tusikie watu wanasemaje. Twenzetu bro. Tiketi zinapatikana Puma Petrol Station pale utapata tiketi, lakini pia Westgate Night Club kuna tiketi, lakini pia 609 TZ wako pale ambao ni wanahusika na kuuza spare za magari, lakini bila kusahau tuna Benny Dread Saluni anauza tiketi ziko pale, Baraka Dreads ana tiketi, Isaac Furniture ana tiketi, Lost Stars Food Paris ana tiketi, bila kusahau Moonlight Spirit wana tiketi. Kwa hivyo kama unataka tiketi zako utajipatia pale. Lakini kuna mwanangu hapa ambaye pia ni mdau wa Sumbawanga au ni mgeni kidogo?
Hapana, mimi ni mwenyeji kabisa hapa.
Unaitwa nani?
Naitwa Chidi, jina la utani, jina langu kabisa naitwa Chris.
Eh bana, tuna hii issue ya Nyama Choma Festival, unaizungumziaje pale kwa Jego? Najua unaipata.
Da, bwana, kweli nilisikia na naamini itakuwa vizuri sana kama wenzangu na mimi tukiungana tukaenda sehemu ile pale nini kwenda kwa ajili ya kwenda kula bata, maana hiyo hapo ni siku muhimu sana kwa ajili ya watu wote.
Sasa tuje upande wako, vipi wewe utahudhuria baba?
Bwana, hiyo hapo kama kawaida lazima nihudhurie sana kwa sababu mimi ni mpenzi wa vitu kama hivyo hapo kwa yani kama kuna mwenzangu na mimi ambaye anatamani kuhudhuria siku ya hiyo ya tarehe 26 basi aweze kufika mahali pale ili twende tukajichanganye nini washikaji.
Umetisha sana mwanangu. Unyamenga au sio? Noma sana. Bana, twenzetu mwanangu, lakini tiketi ninazo mkononi na tiketi ninazo nyingi sana. Tiketi ni shilingi 10,000 tu ambazo zinauzwa kwa sasa. Mimi jina langu DJ Mwasa, niko na Godfrey Mwakioma ambaye anasababisha unyamwezi mkubwa sana kwenye kideo mng'aavu kabisa. Hii ni Ushuani Media na tuko leo mtaani kuhakikisha pia tunakuupdate kila ambacho kinaendelea. Naona unauza hizi hivi hivi kwa jina la kitaalamu ni bangili, ni kacha.
Hizi kwa jina la kitaalamu ni bracelets.
Nini?
Bracelets.
Bracelets. Kwa tunavyosema kacha tunakosea.
Kacha ni utamaduni ambao ndo tunauvaa sasa huu.
Yeah, ushaelewa.
Kwa jina lake kamili, jina lake kamili.
Jina lake ni bracelet.
Okay. Na pengine hizi tunazovaa shingoni kama hizi za kwako.
Nazo ni bracelet pia, ila za kwa za shingoni.
Sasa tuna mchongo mmoja wa nyama choma pale kwa Jego, inaitwa Nyama Choma Festival. Ni maeneo ya Kizuite kama wewe ni mgeni, au sio bana? Lakini pia location inakuonesha na namba za simu ziko kwenye ticket. Pengine issue za festival kama hizi ikitokea kama nyama choma, wewe unaizungumziaje hasa kwa Sumbawanga yetu?
Okay. Cha msingi tu unajua ni hatua kubwa sana unapokuwa umehudhuria sehemu ya starehe kama zile, ku refresh mind, kwa sababu inakufanya wewe ufeel comfortable zaidi, kwa sababu ni moja ya vitu ambavyo itakufanya ufungue mambo mengine, kwa sababu starehe ni moja ya kitu ambacho kinafungua maisha pia. Yes, kwa na imani ni vizuri kuattend pale kwa ajili ya vibe kubwa. Yeah, kuattend pale kwa ajili ya kuhudhuria na kuwapa shavu wana ambao wameandaa hilo festival.
Tuna Nyama Choma Festival ambayo itafanyika pale kwa Jego tarehe 26 ya mwezi huu hapa, kwa maana Christmas kesho yake, ambayo tiketi hizi zinauzwa shilingi 10,000 tu. Ukiwa kama kijana mpambanaji mtaani, pengine unawaambia nini vijana juu ya hili jambo?
Swala kwa sababu ni fursa hiyo, kwa lazima watu wajitokeze tu kwa wingi. Si unajua ndio muda wenyewe huu. Ndio sikukuu zenyewe hizo. Afu mwisho wa mwaka, si unajua kuenjoy muhimu.
Kwa Jego si unapapata?
Nawapata sana pale.
Ushawahi kufika pengine?
Nishawahi fika mara nyingi sana.
Ah, okay. Hiyo nzuri sana. Tuna mchongo sasa wa nyama choma pale tarehe 26. Tiketi inauzwa shilingi 10,000. Ukiingia pale ndani unaenda kula nyama ya kuku, nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi na sausage za kuchoma. Pengine ukiwa kama kijana ambaye upo mtaani unapambana na hauhitaki distress na magonjwa ya moyo, unalizungumziaje hili?
Ni vizuri sana tu, ila kufika pale maeneo siku kama hiyo ni vizuri. Unaweza ukaenda ukapoteza hata muda wako mawazo kidogo, ni jambo la kawaida tu.
Unaambia nini vijana ambao wanatazama na wanapanga kukosa?
Nawakaribisha tu na wenyewe wakafika furahia siku hiyo, wakaangalia mandhari ya pale. Ni hivyo tu yani.
Nakubali sana mwanangu Chinga. Utakuwepo?
Lazima nifike.
Nakubali mwanangu. Tiketi 10,000. Bwana, tiketi nataka nikukumbushe tiketi zinakopatikana. Tiketi zinapatikana pale Puma Petrol Station, zinapatikana 609. Hawa ni wauzaji wa spare za magari, lakini pia zinapatikana kwa Isaac Sofa au Isaac Furniture tunamuita Benny Dread, Baraka Dread, lakini pia Lostars Food zinapatikana tiketi moto humo nilimokutajia. Lakini pia na mimi nina tiketi na mpaka sasa nimebakiwa na tiketi 5 kutoka tiketi 12. Nina tiketi 5 mkononi. Hey, imagine kutakuwaje babu? Bwana, chill down. Una nguo ngapi za dukani? Niambie tu kweli.
Nguo za dukani?
Unazovaa wewe yani.
Hazizidi hata 4.
Hazizidi 4. Tumba ndo kibao.
Sana.
Nguo za ndani kana ndre.
Ndani dukani sana.
Nijua ndani hapa hapa.
Hamna mwanangu, ndani dukani.
Siku ya tarehe 26 ya mwezi wa 12 nazungumzia baada ya Christmas tutakuwa na jambo kubwa kabisa inaitwa Nyama Choma Festival pale kwa Jego, ambapo tutakula nyama za kuku, za ng'ombe na sausage ikiwezekana, au sio bana? Lakini bila kusahau nyama ya mbuzi. Pengine kati ya hizo nyama nilizokutajia ni nyama gani ambayo hujawahi kuila ya kuchoma?
Sausage huko mimi ndo sijatokea, ila kwingine huko.
Unataka kuniambia nyama ya kuchoma ya kuku ulishakula?
Ila hiyo kama sijawahi mzee.
Nataka kusema mbona kumbe nizidi pale sana wewe jamaa. Bwana umetisha. Tarehe 26 kiingilio ni shilingi 10,000 tu, lakini ukiingia pale ndani ndo unapata hizo nyama zote nilizokuambia. Kama unavyoiona tiketi hapa. Ehe. Kwa hiyo ukiingia na hii tiketi unajipatia hizo nyama. Cha msingi tu unaenda kwenye jiko gani ambapo unaenda kujipatia hiyo nyama, au sio bana? Nimebakiwa na tiketi 5, niko mtaani na hakikisha natoa tiketi zangu, lakini pia tiketi zinapatikana huko mtaani, zinapatikana kwa Benny Dread, Baraka Dread, lakini bila kusahau kwa 609 pale spare za magari, Puma Petrol Station ziko pale tiketi, lakini pia kwa Isaac Sofa au Furniture zinapatikana pale tiketi, Lostars Food ziko pale tiketi. Yani wewe tu unataka tiketi kutoka kwa nani? Unataka kutoka kwangu na kuachia hata namba ya simu kama uko ready sasa hivi unaweza siku yote ukanicheki mimi nikakuletea tiketi, au sio?
Vijana wajitokeze kwa wingi kwa sababu ndo siku za kufurahi. Kama hivyo kuku nini, mbuzi, masausage, sausage, burudani za vijana, si unajua?
Na ukizingatia inatokea mara moja kwa mwaka kweli.
Uhakika. Unajipanga siku moja moja sio mbaya, si unajua? Umetisha.
Bwana umetisha.
Tarehe 26 kunakuwa na Nyama Choma Festival ndani ya Jego in amazing place.
Tuna nyama choma tarehe 26. Pengine unawaambia nini mabinti ambao wanakutazama sasa hivi au mtu ambaye anakutazama sasa hivi?
Ni uhakika wazingatie tu.
Kuja kula manyama nyama.
Kama kawaida.
Mara mwisho umekula lini nyama ya kuchoma? Achana na mshikaki.
Nyama kuchoma? Ah, mimi ni sheria ni daily.
Ni daily.
Yeah.
Kwa siku hiyo hutakuwa mgeni kabisa.
Ah, kwangu sio mgeni.
Utakuwepo?
Ni sheria.
Be, naitwa Zewiwa.
Zewiwa. Kwa tukikutafuta pale Zewiwa hata Instagram tunakupata.
Nipata eh.
Tuna nyama choma festival tarehe 26 pale kwa Jego, ambao tutakuwepo na nyama ya kuku, nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, sausage. Tutakuwepo pale tunakula kwa shilingi 10,000 tu. Pengine wewe unaisemeaje hii burudani?
Ya, ni uhakika tu kufika kuhudhuria kipindi tule tune mpaka tife.
Kwa hiyo binti ambaye anapanga kukosa kwa sasa, ambaye anaona labda hizi issue ni za vijana, unamwambia nini?
Jitahidi. Siku zimebaki mbili tu, leo 5,000 kesho 5,000 amefika.
5,000 mbili.
Bei poa tu.
Au sio?
Kama mbele.
Tuna nyama choma festival ambayo itafanyika pale siku ya tarehe 26. Unaizungumziaje? Lakini ukiwa kama kijana utashiriki?
Yeah, nitashiriki kwa sababu ni siku muhimu na ni tukio ambalo linatokea mara moja kwa mwaka. Kwa kama mimi kijana lazima nijitokeze kushiriki hilo tukio.